Labda unatamani kumtafuta Apostle Mwamposa angalau akupe ushauri namna ya kuendesha huduma, lakini pia namna ya kupata waumini wengi kama alionao yeye.
Hapana, sasa Apostle Mwamposa sio baba yangu wa kiroho.
Ni namna tu unavyomfuata kama mtumishi mwenzako.
Sasa ninaye baba wa kiroho ambaye anaweza kufanya vile.
Prophet IPM unaonekana unamkubali sana Rayvanny kwa sababu kuna clip moja niliona kama unaimba nyimbo ya Tetema ile.
Haya tende tetema, hey mama titi, tipo tipo tetema, hey mama titi, haya twende. Rayvanny bwana. Rayvanny muuni sana, unamchezesha mchungaji. Yuko vizuri kijana, mwacheni bwana. Rayvanny ni kijana mnyenyekevu, alafu ni mstaarabu. Mnyenyekevu alafu mstaarabu na upendo pia. Ana heshima. Yaani anaheshimu mambo ya Mungu. Pamoja na yote anayoyafanya, lakini rohoni mwake ana chembe chembe za Mungu kutokana na foundation yake, malezi yake hivyo. Kwa hiyo ni kijana ambaye acha asapotiwe tu.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania ni kwamba leo nimekuja kupiga story na Prophet IPM kama mnavyomuona mbele yako akiwa amependeza kweli kweli, ikiwa ndo tupo tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2025, yani tuko mwaka mpya. Na nimekuja hapa tuzungumze baada ya kusikia tetesi ama maneno ya hapa na pale kwamba kuna bifu kati yake yeye IPM na Apostle Mwamposa ambaye anaendesha ama anafanya huduma yake pale kwenye viwanja vya Tanganyika Packers pale Kawe. Kwa hiyo mambo mengi atazungumza Prophet IPM. Je, kuna ukweli kiasi gani kwamba kuna bifu kati yake yeye na Prophet na Apostle Mwamposa ama imekaaje hii? Kwa hiyo IPM anakwenda kutupa ufafanuzi ndani ya PTV Tanzania. Prophet IPM, habari ya mwaka mpya?
Mwaka mpya tunamshukuru Mungu uko salama. 2025 mwaka wa vita, lakini pia ni mwaka wa the year of light, mwaka wa nuru. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu katika hilo. Mungu ni mwema kabisa. Yes.
Nimekuja kwako baada ya kusikia ama kuona maneno ya hapa na pale mtandaoni kwamba Prophet IPM na Apostle Mwamposa ambaye anafanya huduma yake pale Kawe kwenye viwanja vya Tanganyika Packers kwamba kuna bifu zito kati yako wewe na mtumishi huyo, kwa sababu hatuoni ama hatujawahi kuona IPM ukimtaja Apostle Mwamposa labda sehemu yoyote ile ama ukimzungumzia. Hii ina ukweli kiasi gani? Kuna bifu kati yako na Apostle Mwamposa ama ni maneno ambayo labda watu wanazungumza?
Mimi naisikia kwako sasa hivi. Kwa hiyo siamini kwamba moyoni mwangu mimi nina beef naye. Sijawahi kufikiria hivyo, kumchukia au kuchukia chochote anachokifanya. Hapana. Wala sijawahi kuwa naheshimu anachokifanya sana. Kwa hiyo maneno tu ya watu. Nilishawahi kuona siku moja YouTube wametuunganisha picha huku na nini, alafu nikasikiliza wanachokiongea hata hakieleweki. Kwa hiyo ni namna tu watu wanataka kwenda mjini. Si unajua siku hizi watu wanatumia watu kutaka kupata fedha. Watu wakishaangalia viewers wengi YouTube bwana, basi ndo mambo yanakuwa hivyo. Lakini mimi sina shari na mtu yeyote katika huduma yangu, sina beef naye. Yeah.
Lakini hatuoni hata zile picha kwamba labda Prophet IPM mmekutana na Apostle Mwamposa labda hotelini, lakini pia labda kwenye mikutano hivi labda mmealikana, hatuoni.
Sasa kukutana na Apostle ni kutokana na mazoea ya kutokana na mazoea ya mtu.
Hakuna mazoea kabisa.
Hakuna mazoea.
Kwa nini na watu wote ni watumishi?
Yaani kutokuwa na mazoea na mtu haina maana kwamba unachuki naye au yeye anakuchukia au unamchukia. Ni yani mazoea kwa maana ya kwamba sisi sote ni watendakazi ndani ya nyumba ya Bwana. Mazoea ni vile ambavyo labda mnafanya huduma, kuna namna mtiririko wako na wake unaendana, labda wazazi wenu wa kiroho labda uko pamoja na nini hivi. Kwa hiyo hatuna bifu, mimi sina chuki naye kabisa.
Mimi na respect anachokifanya kwa sababu tulishawahi kukutana siku moja, tulikuwa tumeitwa na mkurugenzi wa CRDB Tanzania. Kwa hiyo katika hiyo hafla tulikutana, tukawa tunafanya interview pale, tunahojiwa na BBC nini TBC. Kwa tulikutana pale tukasalimiana, tukapeana mikono, kwa tunafurahi kabisa, tunaongea, tunacheka hivi vizuri.
Labda ni nani ambaye alimfuata mwenzake kwamba bwana,
Mimi nilimfuata. Nilimfuata. Nikamsalimia, hongera kwa kazi nzuri unaoifanya, naye akanambia pia na mimi nakuona unafanya kazi nzuri na nini. Basi baada ya hapo mimi nikawa natoka, nikawa nimeondoka. Kwa hiyo watu wakisema kwamba tuna bifu au tuna chuki, na mimi nashangaa kwa sababu bwana tulipokutana tulifurahi, tulizungumza vizuri, tukapeana mikono, tukatiana moyo na kadhalika.
labda ile kwamba mnaficha maovu mbele ya watu.
Hapana, kutoka moyoni mwangu mimi sina chuki naye. Kwa nini niwe na chuki naye? Sina hubiri jamani injili bwana.
Issue ni kwamba chuki inaanzia pale namna Apostle Mwamposa anavyojaza kijiji, yani watu 500,000, 600,000, 200,000 ndo kwamba na kiukweli.
Mwenzio akifanya vizuri, kwanza msifie, mshukuru Mungu. Ukipata nafasi mfuate, mwambie Apostle Mwamposa, naomba kanuni. Dunia inaongozwa na vitu hivi, sheria na kanuni. Sasa kanuni ya kujaza watu hivi ni ipi?
Hebu nipe siri ya Apostle Mwamposa.
Nipe kanuni, hata kama sio yote, lakini nipe kanuni. Nimefanya kazi ya Mungu miaka 40. Nimeshindwa kujaza hata watu 20. Wewe unajaza watu labda 700,000. Nifanyeje baba? Unashuka? Atakwambia ngoja nikuombee neema nilionayo iwe juu yako pia. Sio kumchukia. Kwa hiyo mimi simchukii kabisa. Kwa sababu amhubiri shetani pale, anamhubiri Kristo na watu wanafunguliwa. Na watu wanatoa shuhuda, wamepona, wamefanya hivi. Kwa hiyo haiwezi kuwa watu wote ni wajinga. Kuna vitu wanavyovipata.
Lakini unavyoona umati kama ule na ukikaa ukitafakari, Prophet IPM hauna kijiji kama kile, kuna namna labda unaumia hivi?
Hapana, siwezi kuumia. Siwezi kuumia, ila na wish kwamba wakati wangu ukifika nami nifanye huduma kwa kile Mungu alichonijalia. Kwa huwezi kuumia. Ukiumia mtu anapofanya maendeleo unajifunza uchawi rohoni. Baadaye utakuwa mchawi tu, utakuwa na roho mbaya tu. Mtu akifanya vizuri usiumie, tamani kufanya kile Mungu alichofanyaje, alichokupangia na wewe ufanye kwa saizi yako. Kwa sababu wale watu wale unaoona pale kwa Apostle Mwamposa, unaweza ukapewa wewe ukawashindwa wale.
Prophet IPM.
Ha? Unawashindwa kwa sababu wao hawajakufuata wewe, wamemfuata yeye. Kila mtu ana neema yake. Usilalie neema ya mtu au hujapewa na neema, ni Mungu ndo anatoa. Neema hatujipi. Kuna kitu kimoja kinaitwa neema na kingine kinaitwa rehema. Rehema ni kitu kinachokuja na kuondoka. Neema ni kitu kinachokuja kinakaa. Sasa Mungu ndo anaamua, wewe neema yako hii, wewe neema yako hii. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Apostle Maboya, ambaye ni baba yake wa kiroho, si ndio? Apostle, si ndio? Apostle Maboya hana uwezo wa kujaza watu vile. Lakini je, Apostle Maboya huko zamani hakuwahi kufanya vile? Aliwahi kufanya vile, alisumbua Afrika Apostle Maboya. Kwa hiyo wakati wake ulikafanyaje? Akafanya kazi kwa wakati wake, wakati wake ukafanyaje? Sasa umepita wakati wake, amebaki kuwa faza. Anawaangalia vijana wake wanavyofanya kazi. Sasa ndo wanaibuka sasa wakina nani? Wakina Apostle Mwamposa, si ndio? Wanaibuka hawa, wanaibuka hawa. Hivyo kwa kila mtu ana wakati wake. Kwa kama wakati wake umefika, acha Mungu afanyaje, ajitukuze kwa ajili yake. Sio kuchukia. Mimi siwezi kumchukia brother, siwezi. Kwa nini mchukie?
Okay.
Sisi tunatamani kupata kina Mwamposa hata 20, kuwe na fujo mjini hapa. Sasa ukimchukia na kuwaje? Ukiona mtu anakuambia sitaki kuwa na watu, muongo. Ni utoto huo. Kila mhubiri anataka kuwa na watu. Tunawishi kuwa na watu ili tuhubiri kile ambacho tunacho, tuwaelezee watu kwa ukubwa. Kwa hiyo kama mtu ameweza kufanya vile, basi hiyo ni neema Mungu alompa, tunapaswa kumshukuru Mungu kwa ajili yake. Yeah.
Kumekuwa kuna maneno kwamba labda unapoona mtumishi wa Mungu amejaza sana, kwamba kuna nguvu nyingine ya ziada ama kuna vitu fulani ambavyo labda mtumishi anatumia. Haya maneno unatafakari nini?
Uchawi upo.
Na Mungu yupo. Lakini mimi siwezi kuwa hakimu sasa wa neno langu la kwanza kwake ndasema ni mtumishi wa Mungu. Siku nikiuona uchawi ndasema he bwana, kumbe anatumia na uchawi. Sasa kwa sasa hivi mimi sijauona uchawi. Naona tu anawaombea watu, watu wanapona, watu wanatupa magongo, watu wanabarikiwa, watu wanapata magari, watu wanafunguliwa na kadhalika. Kwa hiyo kujaza ni kazi, ni jambo zito, sio jambo jepesi. You need spirit to control spirit. Kwa hiyo kuna nguvu zinazotumika of course za kichawi ambazo wako watu wanatumia, lakini mimi sasa siwezi kumdirect kwamba huyu anatumia kwa sababu sio kila mwenye utajiri ni Freemason. Hapana. Wako watu wana utajiri wa kurithi, wako watu wana utajiri wametafuta mali zao. Kwa hiyo tusiwahukumu watu kwa sababu wamebarikiwa, tusiwahukumu watu kwa sababu Mungu amewapa neema. Haya, kesho na mimi sasa nikijaza kama vile unataka watu waniongeleje? Waniambie na mimi mchawi? Hapana. Wako wanaofanya hivyo kweli, wanajaza watu kwa nguvu za giza, wanafanya kafara, wanatoa watu. Maana kuna nyome nyingine kaka, lazima uwe mtu. Hiyo level sasa ya kafara hiyo tunazungumzia, yani level ya kafara lazima uwe mtu ya kujaza watu 5,000 10,000 hivyo. Lakini sasa kama yeye anatumia jina la Yesu na tunamuona anafanya vizuri, kwa nini tumpelekee kwamba anatumia shetani? Kwa nini tusione ni Mungu anafanya? Kwa hiyo mimi sitaki kuwa kinyume na watu ambao wanafanya vizuri katika jamii, na sina ushahidi wa vitu ambavyo ni vibaya ambavyo sijaviona kwao.
Kwani hizi imani za unapoona mtu kama vile Mwamposa anajaza, kwa nini watu wanakuwa na imani kwamba Mwamposa anajaza sana, labda kuna nguvu ya ziada ambayo anaitumia ili kuvuta watu? Hizi imani potofu hizi, shida ni nini?
Shetani anaongelewa zaidi kuliko Mungu. Na shetani alivyojitengenezea katika jamii, solution anatoa yeye. Kwa hiyo akipatikana mtu mwingine ambaye analeta solution kwa njia ya Mungu, wanaona ni yule yule shetani. Unajua shetani alimwambia Yesu hivi, Mathayo 4, ukiwa ni mwana wa Mungu nisujudie, ndakupa. Maandiko anasema shetani akamuonesha miliki zote na za dunia, alimuonesha miliki zote, dunia yote na mali zake. Yaani shetani anamuonesha nani huyo? Yesu. Umeona bwana, akawaambia nisujudie mimi nitakupa. Kwa kila anayeonekana duniani ana kitu, anaonekana kapewa na nani? Na shetani. Kwa hiyo tutoke huko, tuamini kwamba wako watu wanaofanya kazi ya Mungu na wanaweza wakajaza vile kupitia Mungu. Yes.
Labda unatamani kumtafuta Apostle Mwamposa angalau akupe ushauri namna ya kuendesha huduma, lakini pia namna ya kupata waumini wengi kama alionao yeye.
Hapana, sasa Apostle Mwamposa sio baba yangu wa kiroho.
Ni namna tu unavyomfuata kama mtumishi mwenzako.
Sasa ninaye baba wa kiroho ambaye anaweza kufanya vile. Ana watu wengi vile na anaweza kufanya vile. Kwa hiyo unamfuata yeye.
Lakini pia mawazo ni watu tofauti tofauti.
Tutakutana tu siku moja hotelini, tutapeana mawazo. Unajua sisi watumishi wa Mungu tunakutana sehemu nyingi. Tunakutana hotelini, tunakutana kwenye misiba, tunakutana kwenye mahafali ya chuo, tunakutana kwenye mikutano ya wachungaji, tunakutana kwenye magrupu. Kwa hiyo Mungu akitupa neema siku tukakutana. Mimi sipendi kuwa kiburi, napenda kujifunza. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo ndaliona la kushare naye nitamueleza. Bwana, hili kweli na baba, maswali yote ya huduma natakiwa nimuulize yeye. Nisipomuuliza yeye nakuwa nimemdharau tayari. Yes.
Nakumbuka kwenye mkesha wa mwaka mpya Rayvanny alionekana pale kanisani kwa Apostle Mwamposa. Rayvanny akaimba pale, lakini pia Rayvanny akafanyiwa maombi. Ulipata picha gani tunavyoona watumishi mbalimbali kama hivyo wanaalika wasanii wa Bongo Flava kwenda makanisani?
Sio kwamba wanawalika, wao ndo wanataka. Unajua Injili sasa hivi ina nguvu kuliko mziki wa Bongo Flava. Na huu sio unabii, ni reality tu. Japo sasa ningekuwa nabii fake ningeweza kujifanya na tabiri hapo. Wasanii wengi watakuja tu kwenye gospel. Sababu huku kuna kila kitu, kuna watu huku, kuna viewers huku. Kwa watakuja tu wewe. Sio kwamba wengine wanakuja kuombewa, wanakuja kutafuta viewers.
Au wasanii Bongo Flava.
Ashanielewa. Hawa si viewers. Sasa ukisimama pale alafu ukasema jamani Mungu anaweza. Tayari watu wakitoka hapo wanafanyaje? Waenda YouTube kuangalia. Au ukirusha kitu wanafanyaje? Wana view, wana like. Tayari unakuwa umeshajibebea mashabiki kutoka ulokoleni. Kwa hiyo hiyo ni style moja pia ya kutembea mjini. Kwa hiyo watakuja wengi sana huu mwaka na miaka Miaka 5 mbele huko wasanii mabongo flavor wote watakuwa hapo church.
Kuna kitu kama nilinoti hivi. Prophet IPM unaonekana unamkubali sana Rayvanny kwa sababu kuna clip moja niliona kama unaimba nyimbo ya Tetema ile.
Haya tende tetema, hey mama tete, tipo tipo tetema, hey mama tete, haya twende. Rayvanny bwana. Rayvanny muuni sana, unamchezesha mchungaji. Yuko vizuri kijana, mwacheni bwana. Rayvanny ni kijana mnyenyekevu, alafu ni mstaarabu. Mnyenyekevu alafu mstaarabu na upendo pia. Ana heshima. Yaani anaheshimu mambo ya Mungu. Pamoja na yote anayoyafanya, lakini rohoni mwake ana chembe chembe za Mungu kutokana na foundation yake, malezi yake hivyo. Kwa hiyo ni kijana ambaye acha asapotiwe tu.
Muda mwingi unamchunguza namna anavyofanya muziki wake.
Hapana, si mchunguzi. Si mchunguzi, ila sasa tunajua sisi tunaishi duniani. Mimi nawajua wasanii, kwa hiyo siwezi kujifanya mimi mchungaji siwajui wasanii. Mimi sipendi kuishi maisha feki. Tunaishi nao, wengine tunakaa nao, wengine tunapishana nao barabarani, tunapishana nao kwenye mamolu humu. Sasa nitajifanyaje simjui? Nisimjue Mbosso, nisimjue Rayvanny, nisimjue Dully Sykes, nisimjue Alikiba. Kujifanya tu muongo tu. Wote wapo mtaani humo. Salama niliyokutumia iangamia. Afu Mbosso
Selemani.
Selemani, huyo Selemani. Kwa hiyo tunaishi nao mtaani. Kwa hiyo hatupo mbinguni, tunaishi duniani. Mimi napenda kuishi maisha ya uhalisia hivyo so.
Bwana huyu ni Prophet IPM amezungumza na amejibu kile ambacho ilikuwa inasemekana kwamba kuna bifu kati yake yeye na Apostle Mwamposa. Nadhani mtazamaji umesikia alichojibu kwamba hakuna bifu yoyote. Kama kuna chochote basi kita happen na kila mtu ataona na atatoa comment. Kwa hiyo tuna sign out kama hivyo na Prophet IPM, labda neno moja kwa Watanzania wote.
Waendelee tu kufuatilia PTV Tanzania, channel bora kabisa ambayo kwa hapa utapata kile unachokihitaji. Yes.
Shukrani sana bro.
Asante sana.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.